Beatus Patrick ni kijana wa Kitanzania na makazi yake ni Muleba, mkoa wa Kagera. Kijana huyo ameishi kwa zaidi ya miaka 10 bila kusimama na anasema hali hiyo aliipata kutokana na ugumu wa maisha aliyoyapitia. Beatus anasema kuna kipindi alifukuzwa shule kutokana na kukosa uniform, ndipo akapata wazo la kwenda mtaani kutafuta pesa ili apate uniform. Beatus aliamua kwenda mtaani na kuanza kubeba magunia ya mkaa akiyatoa porini kupeleka barabarani. Na siku moja wakati akiwa kwenye shughuli zake, bahati mbaya aliteleza akiwa amebeba gunia mabegani. Hali hiyo ikamsababishia apate ulemavu ambao ameishi nao mpaka leo hii. Ripota wa Ayo TV na millardayo.com Lamek Richard amekaa naye kwenye exclusive interview kuyajua mengi.
Naishi Kimbugu Way, kata Katoke Kabwembo.
Ndio, majina yako kamili unaitwa nani?
Majina yangu kamili naitwa Beatus Patrick Mtakiawa.
Ndio, una umri gani mpaka sasa hivi?
Kwa sasa nina umri wa miaka 30, kesho ndo nafikisha 31, nafanya birthday ya miaka 31.
Ndio. Nini kilichotokea mpaka ukawa hivi tunavyokuona leo?
Ni mkasa mkubwa, lakini ulitokana na utafutaji wa mimi kununua sare ya shule ambayo ilikuwa nakosa kaptula. Nilikuwa naenda kufungua nilikuwa naingia darasa la 7, ulikuwa ni mwezi wa pili nakumbuka, kwa sababu nilipoingia mwezi wa kwanza tunafungua shule, mwalimu mkuu aliniita akasema kwamba hii sare ya shule sio kaki, ilikuwa natumia kaki. Wakasema kwamba sio sare yani kamili ya shule, kaptula ulibadilishe. Basi ndo nilitoka shuleni nikamwambia baba kwamba umenipa mwezi mmoja nibadilishe kaptula au watanifukuza. Baba akasema kwamba sasa hivi ana hela ya kununua kaptula, ili kaptula unalotumia ndo utembee nalo usome nalo, wakikufukuza shule basi uache. Basi na mwezi mmoja ulifika, mwalimu mkuu akaniita akasema nilikupa mwezi mmoja wa kaptula. Nikamwambia ndiyo. Akasema liko wapi? Na mimi nikamjibu kwamba sijapata. Akasema bwana rudi nyumbani kwa sababu nilikupa mwezi mmoja. Basi nirudi nyumbani, nikamwambia baba, akasema basi acha shule. Mimi niliangalia kuacha shule, nimeshafika darasa la 7, nikaona sio vizuri. Nikaingia mtaani, nikaomba kazi, nikapata kazi ya kusomba mkaa. Tulikuwa tunahamisha mkaa kutoa porini, tunauleta kwenye barabara ili gari ije isombe mkaa uchukue sehemu nyingine huko. Basi nikamuuliza mwenye mkaa kuhamisha kutoa porini kuleta hapa barabarani shilingi ngapi? Akasema ni shilingi 500 gunia moja. Nikapiga mahesabu nikaona magunia 6 ni shilingi 3000. Ndio ilikuwa ni hela za kununua kaptula. Nikaanza kupambana, nikasomba gunia la kwanza nikafikisha pale. Gunia la pili nikafikisha pale. Gunia la tatu nikafikisha pale. Gunia la nne ndio nilidondoka nalo. Tangia hiyo siku sikupata fahamu, kwa sababu waliniambia kwamba ulipoteza mawasiliano ulipodondoka na mzigo, kuna sehemu fulani ulitengua kwenye uti wa mgongo. Kwa hiyo tangia siku hiyo sijawahi kusimama tena.
Ndio. Na unakumbuka siku ile ulitokaje eneo lile?
Ajali nilipata ilikuwa ni saa 4 asubuhi. Nikawaambia wenzangu kwamba nimepata ajali, sijisikii vizuri, kwa sababu sijisikii, yani mawasiliano mikono yote ilikuwa yani sijui imepigwa kama ganzi. Hii mikono yote ilikuwa haikamati kitu, miguu huwezi kuukunja au kuuvuta hivi, iko hivyo hivyo. Nikawaambia kwamba naomba mnipe msaada angalau mnichukue nyumbani. Wakasema kwanza ngoja tumalizie kazi. Basi mimi nikalala pale. Wanasomba, wananipita, wanakwenda, wananirudi, wananikuta pale. Wakamaliza kusomba mkaa kama mida ya saa 9 hivi za mchana. Wakasema sisi hatuwezi kukubeba wewe, kwa sababu unaweza kupata jambo lolote. Wakasema kwamba sisi ndio tumesababisha, labda tuna nyumbani tukatoe taarifa waje kufuate. Basi wakaniacha pale. Wa nyumbani walikuja kupata taarifa saa 11 za jioni, ndio walikuja kunifuata, wakaniita nyumbani, nikalala nyumbani. Kesho yake wakanichukua hospitalini. Nilipofikishwa hospitalini, nilifikishwa kwa mganga, kwa dokta wa mifupa. Akanichukua kwenye wodi, wakasema kwamba unapaswa uchukue x-ray, upigwe picha za mwili, uangalie umeumia wapi.
Basi kesho yake wakanipiga picha hizo, wakasoma. Baadaye ya muda wakaniletea majibu kwamba we kilichopo jinsi utakavyokuwa unakuwa ndio utakuwa unakuwa unapata fahamu zinarudi, kwa sababu ulipoanguka na gunia la mkaa kichwani, kuna sehemu ya wanaita, waliniambia kwamba ni mkia wa mwanzo ulitengua, ndio ulipoteza mawasiliano, ndio ukapoteza mawasiliano. Wakasema labda kilichopo ni kwa tunakufanyisha mazoezi ili viungo vyako visije kubadilika, lakini huenda kwa simama kwa mategemeo ya Mwenyezi Mungu au usisema kukaa hivyo hivyo, kwa sababu uti wa mgongo ndo kila kitu. Nilipoathirika
Hospitali ulikaa kwa muda gani?
hospitali nilikaa mwaka mmoja na miezi 8.
Ndio. Na gharama za matibabu ilikuwaje kwa kipindi hicho?
Gharama za matibabu nakumbuka tulipa hela za kitanda, tulipia kitanda na tulipia hela za x-ray. Wakaniambia kwamba usubirie, yani kwa gharama za hospitali utaweza, labda ufanye utaratibu wa bima. Ndipo nilifanya utaratibu wa bima. Kwa hiyo kwa mwaka mmoja na miezi 8 nimekaa hospitalini, nilikuwa natumia bima. Mzazi wangu mmoja alifariki nilipotoka hospitalini, baada ya kutoka hospitalini wiki moja nimetoka hospitalini. Ilikuwa ni mwaka 2010. 2010 mwezi wa 12.
Pole sana, ambaye ni baba.
Alimbaye ni baba, sasa hivi naishi na mama.
Ndio.
Watu wanatambua kwamba mimi nilipata ajali na nikawa mlemavu kama unavyoniona. Kwa hiyo mtu anaopata shilingi fulani ananiletea, mtu anaopata kanguo ananiletea. Sina kazi, sina nini, nakaa humu ndani tu. Kuna kipindi nilipata taarifa kwamba kuna sehemu fulani, ni shule fulani, kwamba wananchi wanajiandikisha kwa masuala ya tenda. Mimi nilikaa nikafikiria, nikaona tenda ambayo naweza kuiweza ni parachichi. Nikaenda pale wakanitafutia fomu, nilituma mtu akanitafutia fomu, wakaleta nyumbani nikaijaza. Nikaangalia niwauzia bei ngapi, nikaijua, nikaandika, nikachukua kule. Wakanipa kazi. Kwa hiyo kale kale kanakotoka huku nanunua sabuni na unga na matumizi kidogo ya familia, kuendesha familia.
Ndio.
Lakini baada ya muda nilisimamishwa, kwa sasa sina kazi yoyote.
Na kwa kumbukumbu zako sasa hivi ni muda gani? Umesema unafikisha muda gani tangu umepata ajali?
Mwezi wa pili 2011, 2021 ndo nafikisha miaka 11. Hivyo hivyo nabebwa, siwezi kusimama.
Ni kitu gani kikubwa ambacho unatamani ukifanye sasa hivi kwa hali ulionayo?
Kwa sasa hali nionayo, kitu ambacho kinaweza kunisaidia mimi ninavyoona ni kama mradi wa kufuga kuku ili ninauza mayai.
Ndio.
Lakini siwezi kulima, siwezi kufanya kitu chochote kwa sasa, sisimami. Na hivyo unaona mkono wangu hauwezi kujikunja na hauwezi kukunjuka, ndivyo ulivyo hivyo. Kwa sababu nilipoparalyze, nilipopata ajali nikaparalyze, sijui nilikuwa kuparalyze, sijui kufanyaje. Siku, yani viungo vyote vikawa vifanye kazi.
Ndio.
Sio kukamata, hata kula nilikuwa nalishwa. Hii baiskeli nilinunua na rafiki yangu. Baada ya kukaa hospitalini, alikuwa ni dokta. Aliniita pale hospitalini kwenye ofisi yake, wa huduma pale, manesi akanichukua, akaniambia kwamba, akanionyesha sehemu nilipopata ajali, na nilibahatika kupata na nguo ya kunionyesha sehemu nilipopata matatizo pale. Akasema uende ukapona au usipone. Lakini usipopona hii baiskeli angaleta watakuwa na kusukuma wanakuchukua gulioni, angalau unasona viatu. Lakini ukipona basi utawapa wengine wenye matatizo. Alafu mkataba wake ulikuwa unaisha, anaenda zake, alikuwa ni Muitaliano. Akarudi. Pia kuna jamaa wangu ndaniletea huyu Msamaria mwema. Nikamuelezea hadithi yangu ya kupata ajali, akahudhunika sana. Akasema baiskeli nitakusaidia nitengeneze, angalau iweke vitu ambavyo vimeshaharibika. Ndo akaenda kunitengenezea. Kusema kweli sasa hivi iko vizuri kidogo. Tuseme iko vizuri. Tuseme hivyo.
Na huyo mtu mlikuwa mnafahamiana?
Tulikuwa tufahamiani. Nilipokuja kujuana na mwenye, kujuana na yeye, ilitokea na baba yangu kwamba anamfahamu. Kwa sababu sio kijiji kimoja na mimi, lakini kata ni moja.
Baada ya kumuelezea baba yangu akasema, huyo mzee nafanyaje? Namfahamu kwa sababu baba kuja kufariki kwa miaka 85.
Tunajua kwamba kuna Watanzania na watu wengi ambao wanakuangalia sasa hivi, wanakufuatilia kupitia Ayo TV. Pengine wangependa kukupa pole hata kuchangia kwa namna yoyote ile. Wanaweza kukupataje?
Kwa kitu ambacho ninaomba kusaidiwa sasa hivi, mimi nataka kuwa mfugaji wa kuku ili niwe nauza mayai na vifaranga. Tofauti na hapa ni kama kukaa kwenye duka. Kwa sababu nikikaa hivi naweza kukaa asubuhi mpaka jioni. Nimekaa hivi naweza kukaa. Kwa hiyo naweza kuwa na wanaandaa na hudumia tuseme hivyo kwa masuala ya duka. Namba yangu mimi naitumia katika mawasiliano ya kupiga simu tu. Siwezi kuitumia kwenye masuala ya M-Pesa kwa sababu sina namba ya NIDA. Lakini kama kuna msaada wowote unaweza kutoka, nilikuwa naomba Mtanzania aupitishe kwa namba nitakayompa, ambaye ni namba ya rafiki yangu ambaye namchukua kama baba yangu sasa hivi. Kwa sababu siwezi kumpigia simu kama nimekosa chakula, kosa kunihudumia chakula. Kwa hiyo ningeomba msaada wangu upitie kwenye namba hiyo. Hiyo namba ni 06 55 36 93 13. Naomba nirudie namba. 06 55 36 93 13.
Jina gani inatokea?
Jina itatokea Halinuru Hemedi Mugigi. Halinuru Hemedi Mugigi.
Pia kwa mtu ambaye angependa kukupigia kukupa pole, ni namba gani anaweza akaitumia kukupata?
Namba yangu ninayotumia katika mawasiliano ni 07 48 15 26 07. Nirudie namba 07 48 15 26 07. Hii ni namba ya mawasiliano, si ya kupokelea mchango, kwa sababu mchango ukipitia humu sitaupata, tuseme hivyo. Kusema ukweli, nilikuwa naomba kutoka moyoni, kama mtu ananiona, ningeomba nisaidiwe nipate angalau mtaji wa kufanyia biashara au kufuga. Nilikuwa napenda kucheza mpira, ndio kwa mchezo napenda sana. Na kuna wakati nafikiria kwamba ningeacha shule labda nisingepata ajali. Lakini majali sijui inaitwa Mwenyezi, tuseme ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio hivyo. La kumalizia ni kuwashukuru wote ambao wamenisaidia tangia nipate ajali, wanaonihudumia kwa kitu chochote tu, uwe ni kunibeba, kunipatia mchango. Hata na wengine wangeomba wajitokeze angalau wanipatie mchango. Na wale wanaonihudumia wasinichoke, ambao wamenihudumia kwa miaka 11. Kesho mwezi wa pili tarehe 10 ndo nafikisha miaka 11 nimepata ajali. Nimepata msaada mingi kutoka kwa watu. Samaria, mtu anakubeba anakusukuma. Mtu mwingine anakupatia kitu chochote, una chakula, una sabuni.
Mimi nikushukuru kwa muda wako, pia niendelee kukupa pole na tuendelee kuwaomba Watanzania, tunaamini kwamba watazidi kukuombea pia hata kuchangia kwa kile ambacho watakiweza.
Nitashukuru sana.